The dispute is mounting between Laikipia and Baringo counties over the ownership of a piece of land lying at their borders. The dispute arose after some individuals from Laikipia started developing some pieces of the contested land. Willie Lusige with more.
This is the piece of land at the center of a brewing dispute between Laikipia and Baringo counties over its ownership. Both counties are claiming ownership of the land that cuts across the Gio, Marmanet and Githiga wards of Laikipia County, Kiambogo and Matigari villages in Muchongoi's Baringo County.
Nina haki kila mtu anajua mahali pake. Laikipia wanajua mpaka wao, Baringo wanajua mpaka wao.
Trouble started when some investors from Laikipia came in and started developing the land and erected fences.
Akanieleza iko watu yangu wamekwamia mlima ya Muchongoi Karkaroni. Tuambia sasa hapa ni Baringo. Na nyinyi mliwacha shamba huko na anakuja kupima Baringo.
Some documents show that the land was previously owned by Laikipia Farmers Cooperative Society, but some individuals who bought the land are alleged of encroaching into Baringo County.
Lazima tutafute suluhisho ya kudumu.
Laikipia Governor Ndiritu Muriithi and his Baringo counterpart Stanley Kiptis moving in to help resolve the dispute.
Governor, nyote wawili mjue sisi tunaleta malalamishi kwenu, tunaleta shida zetu kwenu, na sisi tunatarajia kwamba it will be solved by you.
The duo promising locals that a multi-agency committee comprising relevant departments will be formed to help look into the matter.
Kwa hivyo na wewe usidhanie ati tutakueleza dakika hii ati mpaka ni hapa.
Jopo la kutafuta suluhu litaandaliwa na pia kufanya uchunguzi wa stakabadhi za umiliki wa ardhi.
Ili tuelewe mpaka iko wapi, ni wapi kwa nani.
Baringo Governor Stanley Kiptis has emphasized that county-to-county border issues could be better addressed by the IEBC, but urged leaders and government officials to intervene.
Kuna yale ambao tutatatua kama sisi wawili na kuna yale ambao tungehitaji serikali kuu wakuje kutusaidia.
Willie Lusige, KTN News.
To matters COVID-19, and as coronavirus continues to